Kwenye chaneli yetu tuendelee kujifunza. Leo tunakwenda kutengeneza makange ya nyama. Makange ya nyama ya ng'ombe, hiyo ni nyama ya ng'ombe kama inavyoonekana hapo. Nimechemsha alafu ilipoiva vizuri, sasa hivi naikaanga kwenye mafuta kiasi, lakini kuhakikisha kwamba nyama yetu inageuka golden brown. Baada ya kuikaanga nyama yetu, viungo tutakavyoweka kwenye nyama yetu baada ya kuikaanga ili tuweze kupata makange ya nyama mazuri, viungo tutakavyotumia ni pamoja na kitunguu maji, vitunguu vidogo viwili, kionacho kikubwa ni kimoja. Hiki ni kitunguu saumu, hii ni binzari manjano, hii ni curry powder, korianda, mbegu za korianda, jira pamoja na tangawizi ya unga kiasi. Lakini unaweza ukatumia kitunguu saumu cha kawaida, unaweza ukatumia tangawizi ya kawaida, lakini mimi leo nimeamua kutumia vya unga. Lakini pia nitatumia carrot. Mimi kwenye makange yangu ya nyama nitatumia carrot kwa sababu watoto wangu hawapendi hoho. Kwa hiyo kwa kwanza ndio hivyo tumeanza kukaanga ile nyama yetu ya ng'ombe. Hakikisha unapata nyama ya ng'ombe nzuri. Hii ni nyama ya ng'ombe nzuri. Unaikaanga mpaka utakavyoridhika na rangi yako ya golden brown kama inavyoonekana, kahawia iwe nzuri, rangi ya kahawia iwe nzuri, ila usiunguze. Baada ya hapo tutatoa, tutaweka pembeni, alafu tutaanza kukaanga viungo vyetu. Asante, nimesahau na nyanya pia tutaweka. Ile ile tuliotumia karai yetu ile ile tuliotumia kukaangia nyama. Sasa tunakaanga karoti pamoja na vitunguu. Kaanga karoti pamoja na vitunguu, vikionyesha vitunguu kuanza kubadilika rangi, yani vinaanza kuiva, tutaweka nyanya. Nyanya tutakayotumia ni nyanya ya kawaida tu, lakini tutaisaga. Hatutatumia tomato paste. Sio lazima utumie tomato paste. Kwa hiyo hatutatumia tomato paste sababu sisi hatupendi tomato paste. Kuridhika na vitunguu vyetu kuiva kama hivi vinavyoonekana, vitunguu vimeiva vizuri. Kwa hiyo tutakachofanya, tutarudishia ile nyama ambayo tulikuwa tumeikaanga hapo. Sasa hizi haturudishi ili ijikaange sana. Tutaanza kuweka viungo vyetu vile vikavu ambavyo ni kitunguu swaumu, manjano, binzari, kitunguu swaumu, binzari, curry powder, tangawizi ya unga, jira pamoja na mbegu za korianda. Taweka kaange vizuri kama hivyo. Unaacha kama dakika 3, dakika 2 ili ziive vizuri. Alafu baada ya hapo tutaweka nyanya. Kama inavyoonekana hapo, tumeweka nyanya. Kama unatumia tomato paste, huu ndio wakati wa kuongeza tomato paste, lakini kama huitumii unaweza kuongeza nyanya ya kusaga au ukaikata nyanya yako kwa vipande vidogo vidogo alafu ukaweka nyanya ya kawaida tu. Lakini pia kama unapendelea hoho unaweka. Hapo tumeshaweka nyanya, tumeiacha imeiva vizuri, inaonekana vizuri kabisa. Makange yetu ya nyama ya ng'ombe yanakaribia kuwa tayari, ila kama kuna viungo vingine unapenda unaweka, lakini sisi ambacho huwa tunafanya ikaribia kuiva, kama tunaweka nyanya hapo hivi, inakuwa nzuri sana. Hizi nyanya hatuziruhusu ziive sana. Korianda unaweza ukatumia ile ya majani, lakini sisi tumetumia mbegu za korianda. Kitu kingine tutakachoongezea ili kumalizia ni maji ya limao. Maji ya limao kijiko kimoja tu, kiasi kidogo kulingana na mboga yetu. Hapo sasa unaweza ukaweka pilipili kama unapenda, lakini sisi tutakachoongeza ni pilipili manga kwa ajili ya ladha kidogo tu, ukali usio sana, usikike kwa mbali, kwa sababu wengine hawatumii pilipili. Kwa mpaka hapo makange yetu yatakuwa tayari. Unaweza ukala na chochote unachopenda, unaweza ukala na chapati, unaweza ukala na chipsi, unaweza ukala na wali, ama pia unaweza ukala na ugali ukiwa na mboga pembeni ya majani. Asanteni, endelee kufuatilia chaneli yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi simple na vitu vya kuzingatia. Asante, bye.
Wali wetu uko tayari. Sisi tunakula makange yetu ya nyama na wali. Mnaona makange ya nyama hayo yanaonekana mazuri kabisa. Nyanya inaonekana, karoti inaonekana na kila kitu, na harufu yake ni nzuri pia, ladha ni nzuri. Tunakula makange na wali na kinywaji chetu pendwa Coca-Cola. Asanteni, endeleeni kufuatilia chaneli yetu, muendelee kujifunza zaidi kuhusu mapishi na namna ya kuyapika kwa namna nyepesi kabisa. Bye. Usisahau kusubscribe, kuendelea kufuatilia chaneli yetu ili endelee kukua zaidi. Asanteni sana. Bye.